Good evening and welcome to Rooted Generation. We are so glad that you're always keeping it locked here at Rooted Generation, where we talk about heart matters, that is relationship matters. Na leo tunasema we reject unhealthy relationships. We reject, tunaoppose hizo relationship ambazo hazithrive na hazifiki kwa marriage. And that's why we are always here every Sunday 10 p.m. to make sure that we are giving you tips that can help you thrive in a relationship. And we always say that Rooted Generation is the only space where we give you guidelines in a God's perspective. Maana watu wanaongea mingi about relationships out here, but here we help you view it in a godly way. And so thank you so much. And if you've not gone to YouTube and watched other episodes from episode 1 to now, just end up on YouTube at Mizpah TV Kenya. Then when the section ya playlist, utaona our Rooted Generation there. Share the link to your family and friends. Unaona beshte yako mwenye huwa ana struggle na mambo na relationship, just send them the link, and let me tell you, it will be of great help to you and the generations to come. So my name is Grace Haron, and Pastor Philip Mulinge is always here with us, making sure that we are able to stay in check in matters relationship. So without further ado, help me welcome our guest, Pastor Philip Mulinge.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Pastor Philip, good evening.
Yes. Good evening to Grace.
Thank you so much for coming.
Yes, it's such an exciting moment. Every Sunday at 10 we are here and we thank God. Imekuwa powerful time, wonderful time.
Very.
We really appreciate all our viewers. Tumekuwa tukipata feedbacks poa. We really thank God for everything.
Yeah.
It has been quite a journey. Oh yes.
Yes, it has been a journey, lakini ya msaada.
Oh yes. Ni ya msaada sana. I agree.
Because tumesema tuna reject unhealthy relationships.
Kabisa kabisa kabisa. Afya si ya mwili peke yake. Pia ya moyo.
Yeah, moyo manze.
Yes, we need to be healthy in all ways.
Yeah.
Kwa hivyo tumekataa relationships ambazo haziendi mahali, na please you need to reject them and kick them out of your life.
Yeah.
Zitupe nje katika jina la Yesu. Amen.
Yes, leo umetupangia aje pasi?
Yeah, it has been a wonderful time, Grace, and tumekuwa tukienda from one level to another. And tumekuwa tukideal na topic ambayo hey, hii topic watu wameongea ongea sana juu ya hii topic. And we are dealing with when to stop a dating relationship.
Yeah.
Yes, when to stop.
When to stop.
And this is part 2. Kwa sababu tulideal na part 1 last time and this is part 2.
Yes. Yeah.
Part 1 haingeisha.
Haiwezi.
It was too hot, it was great. I mean, haingekamilika, but we thank God we are back again with part 2.
Yeah.
Yes, and today it is loaded. Iko loaded kabisa.
So ni mambo na red flags bado.
Ma red flags. Tunataka tu watu wajue that ukiingia kwa relationship kuna zile vitu tu ukiona, we ondokea tu, we potea, we toroka, toroka kabisa, ukimbie.
Potea mbio. Yeah. Yes.
Walk out of that relationship and lock the door.
Yeah, na kuna mtu aliona alicomment na akasema one of the red flag akiona ni uongo.
Yes.
Sijui our viewers tunazidi kuuliza hii swali kwako.
Yeah.
Which is this one red flag? Ukiona tu kwa relationship, hata kama imefika 2 years, hata kama mko karibu kwenda sasa kwa nini?
Yeah.
Kwa marriage, unaona tu hii red flag unasema hii nayo sikai. We'd love to hear from you. Just drop a text on our WhatsApp number, that is 0799 200 100, ama hapo kwa YouTube at Mizpah TV Kenya, and we'll be very glad to know what you think. Yes, Pastor.
Amen. Great, great, great.
Yes.
So, this episode is amazing, Grace, kwa sababu what we are really bringing to the people, watu waelewe, ni ya kwamba si kila relationship ita lead kwa marriage.
Yeah. So sorry.
And it is important to accept it, to understand that and accept it, because if we accept it, the better.
So sad. Yeah.
Kuna watu ambao because of not accepting your reality wamejipata wamekuwa so hard. And actually, somebody made a comment akasema, I've not been able to watch the episode kwa sababu alikuwa hurt at some point na akafeel kitu haiwezi work kabisa.
Yeah.
So alikuwa anasema these episodes naziona tu lakini nimeshindwa kuwatch kwa sababu ya kile nilipitia. So we want to let people know that there are relationships that may not work into marriage.
Yeah.
And we are saying that the moment you discover you are in the wrong relationship, tunasema nani toka, tunasema toroka, tunasema ondokea.
Run. Yes.
Because if you discover uko kwa wrong relationship na uendelee, please, hautauliza mtu maswali.
Yeah.
You are the one who made that deliberate decision.
Yeah.
So there are things that can happen while you are dating ambazo ukirealize utajua hii hakuna mahali inaenda. So that is what we are bringing in on this episode. And I know it is so difficult sometimes. Unajua mtu atasema nimeinvest kwa hii relationship, nitoke aje?
Hata unasikianga umeongelesha msee alafu alirudi na ulitoka tu ukampea advice pasi.
Yeah. Advice kabisa.
Alafu amerudi.
Hadi mate ikakauka kwa mdomo, yani na akakusikiza na hata alilia.
Na amesoya hata rudi.
Alilia akasema umemsaidia sana, lakini akarudi.
Asante.
So we are saying this that, see, dating is a friendly commitment and is a journey ambayo watu hutembea as they see the possibility of marriage.
Yeah.
But the moment uingia kwa marriage, that's a covenant. So tunasema before uingie kwa hiyo covenant, ukirealize uko kwa wrong relationship, at that point toka mapema, wachana nayo mapema.
Yeah.
And because some people feel it is difficult, wanasema wameinvest.
Yeah.
And I was thinking something, Grace. Wewe ukisema umeinvest kwa hiyo relationship na ni mbaya, ndio maana huwezi toka. Let me ask you a question. What about God's investment in your life?
Wow.
Because the moment Mungu amekufungua macho, amekuonyesha hii relationship ni mbaya na bado unaendelea, what you are telling God is that you don't care about the investment he has made in your life.
Haiwezi kaa. In your life.
So before you look at the investment you have put in the relationship, unasema hii relationship nimefanya kazi sana, siwezi wacha tu hivyo, na Mungu anakuongelesha anakuambia hii relationship haiendi mahali, toka. Please think about the investment of God in your life. So I think, Grace, that's something ambayo lazima watu wafikirie. Can you look back and see the investment ya Mungu katika maisha yako and let that make you receive the grace? Amen. Kusema ya kwamba I care about my life, I care about the plan of God for my future, and because of that I am going to walk away from this relationship.
Amen. Yeah.
Because kuna relationship ambazo ukiendelea nazo ama watu wakiendelea nazo, what they are doing actually, they are sinking into more error. And that complicates the plan of God. And I think people need to understand that.
Yeah.
The more una sink into an error, umejua hii ni shimo na bado unaendelea kuingia, what that does is that it complicates the purpose of God for our lives. Kwa hivyo please toka mapema, toroka mapema, na kama unasikia ni ngumu, please ambia Mungu nipatie grace.
Yeah.
You must receive the boldness. Na hiyo ndio nimekuwa nikiombea watu katika jina la Yesu. Receive the boldness to walk out of the wrong relationship.
Yeah.
Amen.
Wow, yeah, that's true.
Yes.
Watu lazima watoke kwa relationship mbaya.
Kabisa kabisa.
Lakini wengine hawakwangi wakijua. Ndio maana tunawa enlighten in this rooted generation.
Yes. That is it. That is it. We want you to know because through these episodes I thank God because kuna watu ambao wamesaidika so far.
Yeah.
Kuna watu ambao macho yao yamefunguliwa, they have seen relationships on a wider perspective. Kuna watu ambao their thinking has been changed. And I thank God because that is the objective of this program.
Yeah.
Kuchange mind ya watu ili waone vile Mungu anaona. And there's something we wanasema very powerful that we are bringing relationships from a godly lens, so that you can know what the Bible says about relationships as a Christian.
Godly lens. Yeah.
Kama Mkristo, how are you supposed to run it? How are you supposed to do relationships? Kwa hivyo, I believe that even today's episode, you are going to be blessed in the mighty name of Jesus.
Yeah.
So let us go back to our scripture, Amos chapter 3 and verse number 3. Hiyo ndio imekuwa scripture. Remember, every time we have a scripture, every time we have the word of God that is leading us. And Amos 3 and verse number 3 has been the word. It has been the scripture. Amos chapter 3, and we are reading verse number 3. If you have your notebook and if you have your Bible, please fungua notebook yako, chukua pen. Kama hauna, kimbia haraka, chukua mali iko, kaa chini and follow, and you learn a lot of things today.
Yeah, inasema do two walk together unless they have agreed to do so.
Yes. Aha. Very simple question. Inauliza, can two walk together unless they have agreed to do so?
Yeah.
So we are saying that two cannot walk together into marriage unless they agree. And where do they agree? Wana agree kwa dating. So dating ni time ya kuagree na mtu kama mtapelekana. So kuna watu mtatembea nao kwa dating, utarealize huyu mtu hatu agree, huyu mtu hatupelekani. And that is why I've been sharing something very powerful, 7 types of people that you must walk away from. And I want to continue with where I left. 7 types of people.
People.
Kuna watu aina 7. Ukirealize una date hawa watu, please walk away from them. And last time we talked about the non-believers. Tukasema ni watu ambao hawajaokoka, watu ambao belief yako na yao is as far as this is from the west. Watu kama hao toroka. Number 2, tukaongea about the polygamous. Tukasema hao ni watu ambao wanakudate lakini bado
Post watu wengine.
Wana date watu wengine. Hawa ni watu, these are cheaters.
Wana flirt na watu wengine.
These are cheaters. Ukishajua kabisa kabisa mtu ako na relationship ingine, ako na demu mwingine, ako na chali mwingine, ama hata worse of all ako married, please don't stay there, we ondokea.
Yeah.
Na pia tukaongea kuhusu wale wanaitwa manipulators, wale watu wenye wako kwa relationship si kwa sababu wanakupenda, but because they have a selfish interest.
Anapenda kitu uko nayo.
They are taking advantage of you. And we talked about the abusers. Tukasema ya kwamba usikae kwa an abusive relationship, whether somebody is abusing you physically or even verbally, it is not worth it. An abusive relationship is not worth it. And today, hey, leo tunaingia group ingine ya watu ambao tunawaita, and this is number 5, walk away from the compromisers.
Yeah.
Kuna group ya watu, Grace, inaitwa the compromisers.
Compromisers.
From the word compromise, hawa ni watu ambao they don't want to follow the right way.
Yeah.
Ni watu ambao hawataki kufuata the right way, the compromisers. Hawa ni watu ambao hawataki kufuata ile njia yenye inafaa. I want to say this, that as Christians, kama Wakristo, there is a way that we are supposed to do our things. The Bible has taught us how we are supposed to do our things. Kwa hivyo kama umeokoka, wewe ni Mkristo na uko kwa dating, this is how your dating should be. Si Bible inasema ya kwamba tusifuate standards za dunia.
Za dunia.
Do not be inasema do not be conformed to the patterns of this world, but be transformed. Kwa hivyo kama umeokoka, this is how we do our things.
Yes.
So the compromisers, hawa ni watu ambao ndio anasema ameokoka, lakini bado anataka compromise, anataka uende against what the Bible stands for and also what you stand for, what you believe in.
Yes. What you believe.
So compromise can come in different ways. And one of the ways that compromise comes is through your relationship with God. Unapata mtu anataka ucompromise relationship yako na Mungu.
Yeah.
Unasikia mtu anakuambia hii kanisa imekuwa too much. Those are compromisers.
Yes.
Anakuambia, in fact, anakuambia punguza kanisa.
Punguza.
So you realize that if you walk with a compromiser, utajipata umecompromise relationship yako na Mungu.
Yeah, true. Na God.
Kidogo kidogo umeacha kwenda maombi ya weekday, kidogo kidogo umeacha ushirika, kidogo kidogo Sunday unaruka hii ile ingine, anakwambia hii Sunday sijui tuende wapi. These people, they make you compromise your relationship with God.
Yeah.
Watu kama hao wanakupush, wanakusukuma ucompromise.
Yeah.
They don't care about your relationship with God. And in fact, wao wameokoka pia, they are in Christ, yes, but what is happening is that they are willing to compromise. Hawa ni watu ambao lazima tukae mbali na wao.
Yeah.
Relationship yako na Mungu usicompromise. Usicompromise kwa sababu ya mtu, usikubali.
Yeah.
Ukisikia mtu anakupatia suggestions ambazo zinakutoka faith, mwambie tukifika hapo hapo hatuwezi tukaendanisha. So please speak out.
Yeah.
I think people need to speak out. Saa zingine watu hawaongei. They don't talk.
Yes.
Unapata mtu ako pale, ako kwa fix, ame compromise, ame compromise, ame compromise, ame realize hata siku hizi haombi, siku hizi hata hasomi Bible, hata ni kama haendi kanisa tena, right?
Yeah.
Maybe alikuwa kwa sitaki kusema department gani ya church, but alikuwa na serve, but may realize after a while haserve tena.
Yeah.
Maybe alikuwa kwa worship. Yeah, kidogo kidogo prakoa haendi, kidogo kidogo tena haonekani pale mbele. Akiuliza na pastor, "What's up?" Anasema, "Ha, niko tu poa, nimekuwa busy." You're busy ni kucompromise. So these are compromisers. They push you to compromise your relationship with God.
With God.
Watu kama hawa, Grace, tunasema ya kwamba watu wapotee, wanaitwa compromisers.
Potea mbio. Yes.
Actually, another area where they can make you compromise is in your role in that relationship. They make you compromise your role. Na please, watu wasikize hii vizuri. Before you become husband and wife, you don't have any obligation to the person you are dating apart from tu kujuana.
Yeah. Hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine. Hizi vitu zingine tu, hizi zingine tu pengine ni kama tukachumbari tu za kuongezea. But
Hata ukitaka pesa unampigia simu, nikopeshe 100.
please, hii mambo ya sometimes people, they run too fast.
Yes.
Zile roles zilizofaa kwa za marriage watu wanazileta kwa dating, na hapo ndio kunatokeaga makosa.
Oh, ehe.
There are roles that are only and exclusively for marriage.
Yes.
Kwa hivyo, in fact, kama utasaidia mtu, yes, hiyo ni hand of mercy. Hiyo ni kutenda wema.
Mpe tu.
If you're going to help somebody, hiyo ni kutenda wema, because as a Christian, as a believer, kuna mtu anateseka, unaweza msaidia, but you have no responsibility over them.
Ehe. Yeah.
Kwa hivyo hii story ya kuchukua role ya kukuwa financial sponsor na bado hamujakuwa husband and wife, hiyo ni compromise.
We? So mwanaume hafai kukubuyia hata gift pasi.
Anaweza kubuyia gift, sikatai. Anaweza kubuyia gift.
Oh, unamaanisha like as a lady hufai kumpigia like nifanyie hivi na mambo na pesa nini nini because there is not your husband.
You see, yes, that person is not your husband. So it is not by right. So when it comes about mambo ya pesa, because hapo na kunakuwa na issue kubwa.
Yes.
Mambo ya pesa, it is not by right. If somebody does something for you, it is by choice. It is an act of kindness.
Wow. Yes.
It is not by right. So the role of supporting each other financially becomes a right the moment you become husband and wife. So before you become husband and wife, don't compromise your role in that relationship.
Yes. Wow.
Usikubali mtu akupush uchukue a financial role that is not for dating.
Oh yeah.
It is for marriage.
Yes.
Usikubali mtu akwambie please, nipatie pin ya akaunti yako, sijui tutoe chukue loan, sijui tufanye nini.
Hey. Oh.
Kidogo kidogo mtu amekuacha kwa mataa.
Okay.
Kuna dem aliachwa kwa mataa.
Uh-huh. Yes.
Alichukua loan akafanya nini, akafanya nini, akafanya nini, then jamaa akamwacha kwa mataa. It was so bad. So please, we're saying this, before we come to that place, ya kuplay your role ya husband and wife, please tembea na mtu kwanza, muoane, alafu after that you can take the role. Hata role ingine ambayo watu chukua mapema ni role ya acts of service.
Kwanza kufua.
Mambo ya ku
Oh, wewe ukija unifulie, hata unipikie chapati nisikie mama anapikanga aje. Mama anaenda anafua, anaosha nguo, anaosha nyumba.
Ai. Now, please, let me say this, eh?
Alafu anaachwa finally.
Please, let me say this, unless that's what you do for a living. Okay, yeah, unless that's what you do for a living, unless that's what you do for a living, ya kwamba oh, unafulianga watu manguo, unaoshea manyumba, wanakulipa.
Uh-huh. Yeah. Anakulipa.
But let me say this, hata kama that's what you do, if you are dating somebody, please mwambie hire somebody else, kwa sababu itakuwa mtego.
Please.
So unapata dem ameenda kwa jamaa, amefika ngware ngware 6, amefika kwake, so inamaanisha aliamka 4 aoshe vyombo zake, aoshe kwake, 6 amefika kwa jamaa.
Yes. Cleaning msee. Kwa nyumba Uh-huh. Imagine.
Jamaa hata amelala, akona key, anaingia ndani.
Anapangwa key by the way.
Jamaa tu anajipindua tu, anajipindua tu, na wako dating, anajipindua tu, eh?
Watu wanagonga na spare key.
Dem ameingia kitchen, amepigana na mamende huko, amezifukuza, maliza divo zilikuwa zinakula kula huko, mapanya, amedeal nazo huko, ameosha vyombo, sijui takataka ameenda ametupa, afue nguo ngoje zikauke, na jamaa, sikiza, jamaa ametoka ameenda job, dem ameomba off.
Hey. Ai, anue nguo. I know. Ah, apige pasi. Ehe.
Ah.
Ai, pasi.
Dem ametumia message na boss, anaambia uko wapi? Anasema si nilikuwa nimesema niko off tena, anauza tena.
Ehe.
So you are there playing a role ambayo usi play role ya marriage, it is too early.
Yes, don't play roles.
So we are saying that it is not by right.
Wow.
Kwa hivyo in fact nataka kusema hivi, hiyo mambo ya kuenda kufanyia mtu kazi kwa nyumba. Hallelujah. Yes, please. Yes, inaweza leta trap, inaweza leta mtego, kwa sababu utafika asubuhi, alright, uende uoshe vyombo, ehe, uzipanguze, uzipange kule zinapangangwa, kama anapanga kwa kabati ama anapanga kwa ndoo, sijui anapanganga wapi, uzipanguze, uziwipe vizuri, because unajua unatafuta marks, eh, unazipanga vizuri, eh.
Ni kweli. You're trying to prove a point.
Alafu kidogo kidogo umevunja kikombe, umekimbia kwa duka, umenunua ingine, umelete, umeendelea endelea, umefagia nyumba, yes, carpet umetoa,
Eh, hey. Uh-huh. Eh.
umeosha carpet.
Imagine.
Carpet inang'ara kidogo kidogo tu, ni lala tu amekosa ya kupanda kwa roof aoshe.
Hadi walls sasa, hadi dirisha.
So dem amejitolea, amechapa wera, amechapa wera, amechapa wera, amechapa wera. Anaulizwa, will you have breakfast? No, no, I'm okay. Saa hizo wako njaa, saa 4. Amepiga wera, amepiga wera. Sasa nguo nakumbuka alifua. Anasema ngoje zikauke.
Eh. Zikauke.
Amengoja, amengoja, amengoja. Jamaa ametoka job jioni. Anamuuliza, oh, bado tuko area. Bado niko area, niko nanua nguo.
Si ulale.
Naona hii masaa imekuwa late kiasi hivi. Ya, na kuna base ulikuwa umesahau pale, kuna kifyeko ulikuwa umesahau, kuna nyasi iko pale.
Eh.
I mean, please, ikifika hapo mwambie please, I'm out of this place. Kwa hivyo tunasema kwamba roles, don't allow anybody make you compromise your role.
Yeah.
Your role in a relationship during dating, you are a friend.
Yeah. Very serious.
Oh, wow.
That's your role.
You're a friend.
You are a friend. Yes. Na niongeze niseme you are a potential husband and a potential wife.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
But you are not a husband, you are not a wife. So usikubali mtu akusukume compromise role yako. Kwanza mademu oi, Mungu tu, Mungu awarehemu na ile kazi mmefanya awareward, awalipe, lakini from today hiyo kazi umekuwa ukifanyia watu wachana nayo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Unless that is what you do for a living. But I wanted to say this ya kwamba when it comes to compromise, don't accept.
Yeah. Yeah.
So there are people what I insist.
Mm-hmm. Hadi mambo na purity pasi.
Hata mambo ya purity, because there are people that their stand is not clear kwa mambo ya purity.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Their stand is clear kwa Mungu, wameokoka, lakini kwa mambo ya purity their stand is not clear.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
So that's another area ya kwamba compromise kwa purity.
Mm.
You need to be very clear that when it comes to this, this is for marriage.
Mm-hmm. Yeah.
So compromises ni watu ambao watakupush, watakusukuma upate umecompromise.
Mm-hmm. Kwanza unajua pasi wanasemanga aje? Oh, you have to sleep with me to prove that you love me.
Yes.
You have to sleep with me ndo nijue kama you're the right person for me.
Nani alisema?
Your sect.
Nani alisema? Who said?
And that's bad.
Who said?
Yes.
Hallelujah. Akikwambia hivyo mwambie aombe Mungu amzungumzie.
Yeah.
If you are the right person.
Mm-hmm.
Hallelujah. But we are saying this, don't compromise.
Yeah.
Don't compromise your relationship with God.
Mm-hmm.
Don't compromise your role in the relationship. And don't compromise your purity.
Purity.
Don't compromise.
Wow. That's an amazing one, Pasi. Napenda perspective zako zinatufungua macho. Najua kuna watu viewers, I don't know the kind of person you're having if you're in a relationship.
Watu wafunguke macho.
Wewe kuna mtu anakaaje? Ni compromiser, ni non-believer, ni abuser, ni nani? We'd love to know in the comments. Just drop a text onto our WhatsApp number 0799200100 ama hapo kwa YouTube. And again, thank you so much for being part of this conversation. Bado hatujamaliza, we are going for a short break, but we will be back shortly with more amazing points to help us understand more about this topic. Welcome back to Rooted Generation. This is the space where we talk about matters relationship. Na topic ya leo ni moto. Where I'm really enjoying it. I hope you're enjoying as well popote pale ulipo. And today we are still asking that question. Ni red flag gani hiyo ukiona kwa relationship, ama hata kama mmekaa how long, hata wewe unaonanga hii nayo relationship haiwezi endelea, because Pasi ametuambia that si relationship zote so sadly hazifikangi kwa marriage because of some few things, and that's why we are here to give you some light so that you can be able to understand how you are able to live, so that you can be able to have a healthy relationship ambayo itafika kwa marriage. And Pasi, we are back again.
Yes, we are back again. We are back again.
Welcome. Thank you for what you're sharing.
Praise the Lord, praise the Lord. Tulisema if love is blind, then RG will open your eyes.
Oh, wow, that's incredible.
Yes. Kwa hivyo watu wafunguke macho, wadate wakiwa sober, watu wadate wakiwa wanaelewa kile wanafanya, and at the end of the day you'll thank God.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
At the end of the day utarejoice, utafurahia ya kwamba you did it well. And that is our prayer in the mighty name of Jesus.
Mm.
And for those that are already married, as you're watching this program, don't feel condemned.
Yeah.
Take this as an opportunity for you to pray about the areas where things didn't work out right.
Yeah.
Ombea hizo areas ambazo mambo haikuenda vizuri and pray for the mercy of God. And also let's help other young people around us. Kwa hivyo wewe ambaye unasikiza, whether you're married or not, please help people around you.
Mm. Yeah.
Waambie hii mambo iko, wacha wajue. Share with them this program, wacha wajue kuna kitu moto hapo inaendelea ambayo inaweza wasaidia.
Mm-hmm.
Glory be to God. So we are talking about when to stop a dating relationship, and this is part 2.
When to stop.
So tumedeal na group number 5.
Mm-hmm.
So this is very, very wonderful. Kuna watu ambao lazima tu expose. So hii program tuna expose.
Lazima. Tuna reject.
Yes, tuna expose watu aina fulani.
Yeah. Uh-huh.
You see the love market is a market, and I want to say this ya kwamba the love market is a market that has good people. It has a wonderful people, it has honest people.
Mm-hmm. Wow, yeah.
So sifikiri watu wote ni wabaya.
Mm.
Kuna watu wazuri.
Yes. Mm.
Lakini pia kwa hiyo market kuna macon men na macon women, ama ni ladies.
Definitely. Women. Yes.
Yes. So please, we are exposing the con men and the con women.
Mm-hmm.
Hatusemi hakuna watu wazuri, kuna watu wazuri. But it's important to know the difference between the sheep and the goat.
Mm. Yeah.
Glory be to God. So we have dealt with wale watu ambao wanaitwa the compromisers. Glory be to God.
Na sasa kuna
Kuna mbuzi na kuna kondoo.
Kuna mbuzi na kuna kondoo. So hazilii the same, alright?
Yeah.
Kwa hivyo jua, utajua hii ni mbuzi na hii ni kondoo.
Very true. Unasikianga kuna ile wimbo inasemanga mtu amejivalia ngozi ya kondoo lakini nje ni mbwa mwitu.
So that you can make your pick. Yes. Yes, ana ndani ni mbwa mwitu. Like, yes, lakini amevaa, yes, amevaa ngozi ya kondoo.
Oh, ndani ndo mbwa mwitu.
So we are saying this, ukichagua mbuzi, it will be by your own choice. Ukichagua kondoo, it is by your own choice.
Choice.
We tukikwambia tumekwambia. So we are saying this, that there are seven groups of people you should walk away from, and I've dealt with number five. Nimesema they are compromisers, watu ambao hawataki kufuata the right standards ambazo ziko.
Yeah.
There's a process that people need to walk in into marriage. There are standards that the Bible has set for us as believers.
Yeah.
So hao ni watu ambao hawataki kufuata hizo vitu. They don't care. They just want to do what they want to do. And I want to deal with the sixth group of people. Hawa wanaitwa the secretive. Yes, pia ninawaita the mysterious. They are called the secretive or the mysterious.
Mysterious people. Yes.
Unajua kuna watu, Grace, they are weirdly and extremely secretive and weirdly and extremely mysterious.
Yes.
Watu secretive na watu mysterious, hawa ni watu aina gani? Hawa ni watu ambao hawataki kujulikana.
Hawataki kujulikana.
Yes, wanaficha white na red na blue zote. They don't want you to know them. Yani hao ni watu wenye wako wanataka chini ya maji, hawataki kuja juu ya maji. So please, tunasema hivi, kama una date, kuja juu ya maji, tuko wote, toka chini ya maji. Hao ni watu wanajificha.
Yeah.
Hao ni watu ambao they don't want you to know them. In fact, wanataka wakujue lakini hawataki wajue.
Wajue.
So ni watu ambao ukipush sana kuwajua wanakukanyagia, wanakukanyagia, wanakukanyagia. But when it comes to talking about you, wanakubali, "Let's talk." But when it comes to talking about them, they refuse to talk.
Yeah.
So hao ni watu ambao ni secretive, mysterious. Umetembea na mtu hamujui, umetembea na mtu, you don't have anything, any information you can share about them. So we are saying this is a dating ni time ya watu kujuana. And I want to say this again, ya kwamba it is not possible kujua kila mtu, I mean kujua kila kitu about somebody during dating.
Kila kitu. Yeah.
And actually it is not advisable to know everything, but at least there is some basic information you need to have about somebody kabla hajakuwa your husband or your wife.
Everything. Them. Wife.
So kuna vitu zingine usingoje kujulia ndani. So there is some basic information that at least please, yeah, so uchunguze tu ujue mtu before useme "I do," because the relationship grows progressively from one stage to another, and as you grow you get to know more about the person. Lakini imagine umeanza dating na mtu, mumetembea several months, even one year, the only thing you know, anaitwa Kevo, haujui jina ingine. Yes, ukimuuliza na by the way uniambie unaitwa nani? Ah, chorea hiyo story, chorea, chorea, chorea. So niambie jina yako.
Yeah.
Ah, mimi naitwa Voke. Na, jina yako una jina ingine? Ah, hiyo chorea, hiyo ni ya kipande. So unapata huyu mzee ukimuuliza kitu anakwambia tu chorea, ah, chorea, chorea. Ah, kwani hakuna haraka, chorea.
Yeah.
So jina hadi jina ni ya kuchorea.
Kwani shida yao ni gani pasi?
Kwani kuna vitu unafaa kujua because unajua huu mzee anashare CV yake kila mahali, na CV iko na nini? Iko na jina, si iko na age, si iko na kule alisomea, si kuna kule anaishi, si kuna work experience. Hizo vitu zote hataki kukuambia. So there are people that are so secretive, they are so weird.
So mysterious.
In fact unafika mahali unafeel kama una date a secret agent.
Yeah.
Yaani ni kama akikwambia yeye ni nani utakufa.
Yes.
You know, kuna nini imekuwa ikitembea around. Yeah, uta abductiwa. You know, akikwambia ni nani. So there are people who make you feel like you are dating a secretive agent.
Oh, yeah.
You know, ni kama ni FBI ama ni CIA. Hataki umjue. So these are secretive and mysterious people. You don't know about them. Unauliza mtu unaishi wapi? Ah, mimi naishi tu mtaa tu. Mtaani wapi? Mtaani one year anaishi tu mtaa.
Yeah.
Mtaani wapi? So huyo mzee mkiachana naye, kama mlikuwa mmekutana place, haujui kama anaenda hivi ama anaenda hivi. Hata wewe kuambia anaishi wapi? Ah, nakwambia niko tu hii mtaa tu, niko tu naishi tu hii maeneo, hii area tu, ah, niko tu huku.
Yeah.
So you may not have to know the exact house mtu anaishi, but at least jua anaishi wapi. You know, anaishi area gani? You know, usiambie tu na mtu tu naishi mtaa.
Yeah.
Alafu unakubali.
Yeah.
So these are mysterious.
Mysterious people. Nini inakuanga shida na wao? Kwanza sasa shida ni wenye wana date ama shida ni huyo mtu juu how can you date someone mwenye humjui really, like totally?
When it is possible, unaweza anza kama hujui mtu, of course. At some point there's always a first time ya kujua mtu. So either ulisikia kumhusu ama yeye mwenyewe aliji introduce. But what I'm saying ya kwamba the moment mumejicommit, mumeanza kudate, you are not assuming.
Yeah.
You are in a relationship and you are dating. Na mnataka kuexplore the possibility of marriage.
Yeah.
As you grow into the relationship by and by, you should get to know more about the person. Na nimesema kuna basic information, hata usitafute mbali ya CV. Information ya CV, hiyo tu information tu, ujue mtu ni nani, alikuwa wapi, ametoka wapi, amesomea wapi, those kind of things too, anashindana na nani.
Mabeshte wake.
Just get to know those basic, hizo ni vitu semi atuulize mtu account yake ya nini iko na pesa ngapi ama pin yake ya M-Pesa.
Yeah.
Those are not the things I'm talking about. Kuna vitu za baadaye, but at this point nasema the basic information, because you want to make a choice.
Yeah.
You want to know whether you are moving right. You want to know whether you are on the right track. So there are things just want to know. So huyu mzee ukimuuliza, na by the way kwenye ni wapi? Ah, anakwambia chorea, chorea.
So they hide where they live, where they work, their friends, their circle they work with.
They hide. Wana hide. Unapata umetembea na mtu for 3 years na hajawahi kuintroduce kwa mtu.
Hata kwao, hata ama anything.
Hata hajawahi kuintroduce hata kwa stranger. Hata introduce tu mtu kwa barabara, kuintroduce kwa mtu tu aseme huyu ni demu yangu. Hajawahi kuintroduce kwa mtu.
Uko sure huyu mtu si mwizi?
You don't know anybody. Unaweza jipata una date Al-Shabaab na hujui. Please be careful.
Ama kuna kitu anaficha.
Watu huku nje. Hizi vitu zina happen. Tunaziona hata kwa news every day.
Yes.
Tunaziona kwa news. The other day nilikuwa na check documentary nyingine, dem amekaa na jamaa for almost 3 years. Jamaa anamwambiaga, ah, yo, mimi nakuwa tu hustle, napiga tu hustle.
Iko hustle lakini ajui ni gani.
Ah, unakuwa hustle wapi? Ah, napiga tu hustle. Chorea story, napiga tu hustle.
Yeah.
Napiga tu hustle. Jamaa ni mkora. Ah, napiga tu hustle. So unapata huyu jamaa anakaa na huyu dem ajificha, anajaribu, ana pretend ana live a normal life.
Yes. Oh, yeah.
So mwishowe it ended bad.
Oh, yeah, I get you.
Huyo dem aliuawa.
Oh.
And sister ya dem ndiye alikuwa anakam kureveal hiyo story baadaye. Anasema alijaribu kupush sizi yake ajue huyu jamaa, hata ajue kule anatoka, lakini dem akasema, ah, si bora ananipatia,
Ganja, finances.
bora ananipatia ganja, anapea domi, niko sawa. So please know the person you are dating.
Yes. Oh, kumaanisha kuna hawa watu sana sana kuna kitu mzuri wanapea huyo mtu.
Yes.
Like una feel hutaki kumwacha.
Hutaki kumwacha.
Juu kama ako well up finances, hata wewe kama humjui sana, at least una feel depending.
Yes. Ama kwa sababu maybe miaka 4 ulikuwa kwa soko hujapata mtu.
Oh, alafu boom.
Sasa alafu boom, hata kama ni CIA amekaa kwa life yako, huyo mtu amjui vizuri, hutaki kujua, bora tu kuna mtu tu, usikiage tu kuna mtu.
Msee anakaa. Hutaki kujua. Lakini hiyo ni mbaya.
So please usitake tu kuwa na mtu, jua huyo mtu uko na yeye.
Jua huyo mtu.
And I want to say this, there are several reasons why people can be hiding their life. Na sababu moja, and this is very serious, there are people that are in secret evil groups, right? Hao ni watu wako kwa magangs na pia watu wako kwa macult.
Yeah, na ni kweli.
So please know the person you are dating, kwa sababu unaweza kuona date mzee ako kwa gang ya mbogi fulani, wanapigana watu hata usiku, alright?
We? Ehe.
Na maybe hata walikupiga ngeta na chali
Ehe. So unajaribu.
unaweza kulipigwa ngeta na chali yako.
Alafu akakuja akakupata.
Unacheki amevaa hood yako, unamuuliza hii hood ulitoa wapi?
Ehe.
Anakwambia nilitoa tu soko. Unaweza kuona date jamaa anapiga watu ngeta usiku.
Ah.
So jua msee anafanyaga nini, jua anakuaga wapi.
Yes. Yeah.
At least upate tu idea. Akwambia na church tu usikubali, muuze ni church Na siku moja tembe huko tu, at least uone ni church gani hiyo anaendaga.
Yeah, true. Yeah.
Alright, so we are saying please no mtu. So unaweza kuwa na date na mtu ako kwa cult.
Yeah.
Alright, kuna dem fulani alikuwa na date jamaa fulani and it was very bad juu huyu jamaa alikuwa kwa cult. So wakikutana huyu jamaa anamnyonya damu.
Ai.
Anamwekelea mkono ni kama ni mapenzi wakiwa kwa hoteli.
Ehe.
But the guy is sucking her blood.
Kai.
So dem kidogo kidogo ana realize damu yake inaenda chini. Na usi anaambia damu yako iko chini. Damu yako iko chini. Damu yako iko chini.
Ai, mapenzi inafikishanga watu.
So mapenzi, acha nikwambie mapenzi. So alikam kudiscover baadaye siku moja wakati huyu jamaa alimwambia, by the way, mimi nataka damu yako.
Eh. Ehe.
Sitosheki, nataka damu yako. Ati umesema unataka nini?
Yeah.
Damu, nataka damu yako, nataka damu yako. Na jamaa amekuja na nini, na sindano, anataka kumtoa damu abebe. Because jamaa alikuwa anafikiri sasa amembrainwash, amemroga or something, but the lady was still sober.
Hey. Eh. Ehe.
So please jua mtu mwenye uko naye.
Jua mtu mwenye uko na yeye.
Usikubali kaa na mtu tu mysterious tu hivi au hujui ni nani. Kuna watu ambao wako kwa secret groups. The other reason why mtu anaweza kuwa maybe ana hide life yake sana even after a long time umekuwa naye kwa relationship ni kwa sababu there is something there, there's an evil agenda ambayo wako nayo with your life.
Yeah.
They have an evil agenda. Kuna kitu wanapanga, kuna kitu wanataka na life yako. They want to take advantage. These people, they can be hiding because their heart is not in the relationship.
Yeah.
Unapata pia huyu msee hayuko kwa hiyo relationship, ako tu hapo lakini hayuko. So what happens actually to cover all this up, to cover up that they're in a secret group, to cover up that they are not in the relationship, they are not for you, they are just wasting your time, to cover up their evil agenda, one thing that will notice very consistently is lies.
Yeah. Uongo.
Kuna kitu inaitwa uongo uta notice, kwa sababu huyo mtu kuna kitu ana cover up, either ana cover up ya kwamba hayuko kwa hiyo relationship, alisema tu ako na mdomo lakini heart yake haiko hapo.
Yeah. Yeah.
So to cover up, and because anafurahia tu kukaa na wewe, anataka tu kutake advantage, anafurahia tu kusema ako na dem fulani. So what they do is that they lie. So you realize huyo mtu either atakosa kukupea information ama atakudanganya. So they will lie to you consistently. These are people you need to walk away from.
Yeah, watu wanafaa wajichunge. Viewers, I hope unaelewa juu kama watu kama hawa wako huku kwa dunia na mtu anaweza enda kwa relationship just because of those things, people should really check that.
Yeah. Yes. Yes.
Yes.
Hiyo ndio watu wanafaa kucheck. So these are called the secretive and the mysterious.
Yeah.
And lastly but not least, on our list today, na hawa watu ni kama ndio wamechukua kikombe sasa. Hawa watu wanaitwa the prideful, watu wa kiburi.
Kiburi top notch.
Kiburi, kiburi, kiburi. Hawa ni watu yani they are too full of themselves.
Yes.
They are too, yani ushade, yani unadate mtu, they are too full of themselves. Yani wewe si kitu.
Yeah.
These are prideful people.
Yeah.
Please don't stay in a prideful relationship, kwa sababu ukiwa na mtu mwenye ako na kiburi, ako na pride, kuna vitu tatu uta notice. Number one, these people, they will always make you feel unworthy of dating them.
Yes. Oh, wewe. Oh, hao ndo wanasemanga, wewe shukuru Mungu nilikupenda wewe.
They make you Ndio hao sasa.
Shukuru Mungu nimekudate. I just don't date any girls.
Shukuru Mungu. Anakwambia okay, kawaida singe date mtu kama wewe, but anyway, you may happen to, it's okay.
But anyway,
Wanafanya una feel unworthy, like umesema nini?
seriously?
Ah, it's okay to, let's tuta manage. Huyo mtu kila anakwambia hauko level yake, hauko standard yake.
Hey.
These are the prideful.
Prideful.
Hao ni watu ambao they make you feel unworthy, they crush your self esteem every time, wanakuaibisha. Alright, unaweza kuwa pengine hujui kutumia fork, na unajua kila mtu amezaliwa place tofauti, lakini lazima akuaibishe.
Yeah.
Atapiga kelele, mawaita watu watajua, kila mtu kwa hoteli atajua haujui kutumia hizo vitu.
Yeah.
These are people that are always they are always making you feel unworthy. Something else ambayo Grace mtu ata notice ni ya kwamba these people, they will always be boasting about how better they are than you.
They are.
So kila wakati anakusikia kwambia okay, ndio maana nilisoma zaidi.
Yes.
Unajua mtu akisoma kuna ujinga utoka.
Yeah.
Hebu mtu akikwambia ati akifanya masters, ukifanya masters kuna ujinga inatokaga na uko na degree, anakwambia nini?
Yeah.
Sema kutukana.
Yeah.
Amekwambia bado kuna ujinga uko na.
Kona.
These are people that have pride. Kwa hivyo tunasema ya kwamba watu ambao wako na kiburi, they will make you feel unworthy. Number two, they will always be complimenting other people against you. Anaona kama watu wengine ndio better kukuliko, na anakwambia kwa face yako hakufichi.
Na uvangi nails na venye naona wasichana wenzako na nails.
Na vile siku hizi kwani wewe ni wa wapi? Kwani umezaliwa wapi?
Kwani nini mbana wewe?
And then finally these people, they will always be threatening to leave you.
Oh, na wewe naweza kuacha wewe.
So kila wakati ni unapiga magoti kwa WhatsApp.
Oh, usiniache, usiniache.
Kwa WhatsApp unashinda hivi. Unashinda hivi, please, please give me another chance.
Hey.
Give me another chance.
Oh, really?
It is not worthy. Ukiona mtu ako na kiburi, anakuonyesha wewe si standard yake, mwache aende atafute watu wa standard yake.
Yeah.
Let them go.
Wow.
Mwambie I think you are uko level nyingine.
Wow. Yes. Watu wako na kiburi.
Nimekurelease, wewe utafute mtu mwenye mtapelekana, mtu mwenye ako na ngoso kama yako.
Nitapelekana. Yes.
Release such people in your life.
Yes. Wow, Pasi, thank you so much for sharing. Time imeisha lakini najua content iko mingi, but we will continue sharing.
Amen. Yes.
That's why we are saying people should keep it locked here at Rooted Generation. Pasi, sisi tunaweza maliza ama utasemaje?
Mimi nitasema kama love ni blind, ERG na kufungua macho, udate ukiwa sober. Watu kama hao ukiila kwa dating na wao, please receive the boldness and the courage ya kutoka.
Nawaambia Mungu akupatie hiyo grace na akuheal na akupatie the right person. Kuna mtu wako, wewe mngojee. God bless you.
Wow. Thank you so much, Pastor, for sharing.
Yes.
Thank you so much, our viewers, for being part of today's episode. I hope imekuwa ya baraka sana na tumekufungua macho. Just keep your antennas very strong and high because we really want to make sure that we are all in healthy relationships. Make sure that you send this link to your family and friends because najua itawasaidia sana. See you next Sunday on RG 10 p.m.